Waziri mstaafu wa mambo ya ndani ya nchi Lawrence Masha pamoja na mbunge wa jimbo la Busega Raphael Chegeni na watu wengine 10 wanashikiliwa na polisi wilayani Rungwe mkoani Mbeya wakituhumiwa kufanya vurugu kwenye nyumba ya mwekezaji wa matunda ya parachichi aitwaye Peter Cruise. Inadaiwa kuwa jana Masha na wenzake walifika kwa mwekezaji huyo na kuvitoa vyombo vyake nje ya makazi kinyume cha taratibu, hali iliyozua mabishano kati ya polisi hadi kufika eneo la tukio na kuwakamata watuhumiwa ambao watafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi kukamilika. Kakuru Msimu ana taarifa zaidi.
Masha na wenzake wanadaiwa kufika nyumbani kwa mwekezaji huyo na kuvunja mlango wa nyumba na kisha kutoa vyombo vyote nje kwa nguvu. Kamanda wa polisi mkoani Mbeya Ulrich Matei amekiri kukamatwa kwa watu hao na kueleza kuwa hana taarifa za ujio wao licha ya wao kudai kuwa wanakwenda kutekeleza amri ya mahakama inayowapa uhalali wa kumwondoa mwekezaji huyo kwenye makazi yake.
Wao wanasema kama viongozi wa nani wa idara ya wanasheria sijui udalali wamekwenda wamepewa amri na mahakama kuu kwenda kutekeleza hiyo amri. Lakini mimi kama kamanda wa mkoa wa Mbeya sina taarifa kabisa kuwepo kwa zoezi hilo.
Nyumbani kwa mwekezaji, walinzi wanadai kushtukizwa na ugeni wa magari matatu. Hata hivyo, ugeni huo umetajwa kuwa haukuwa na nia njema dhidi yao.
Wakiongozwa na Lawrence Masha ambaye alienda kuchukua maelezo kwa Bwana Peter na kuamuru, baada ya kushindwa kupata maelezo kutoka kwa Peter, akaamuru vijana wake wakanyage mlango.
Wakaanza na vitu vya jikoni wakatoa vyote, wakaja sebuleni pale wakatoa vyote, vitanda, nguo na viatu, kila kitu ndani walitoa vikawa nje.
Noel Kabuje ni mwakilishi wa wakili wa mwanasheria wa mwekezaji huyo Boniface Mwabukusi. Yeye anaeleza kutokujua lolote kuhusiana na ujio wa ugeni huo.
Mtu anapokuwa anatakiwa kutekeleza amri ya mahakama, kuna taratibu ambazo zipo, sio moja kwa moja, ikiwepo kupata msaada wa jeshi la polisi, lakini kuwepo madalali wa mahakama na vitu kama hivyo, lakini pia bila kusahau kushirikisha uongozi wa kijiji na maeneo mengine.
Masha na wenzake wanadaiwa kufanya vurugu hizo bila kushirikisha jeshi la polisi na serikali ya kijiji. Hata hivyo, polisi waliwahi kufika eneo la tukio na kuwadhibiti ili kurejesha amani. Kakuru Msimu, Azam News.